Asante.
Nikupokee basi baby. Sawa.
Ndugu yangu nakwambia nimechoka.
Karibu.
Bwana
Viti hivi hapa bwana. Kiti cha. Karibu bwana. Karibu sana.
asante, asante, asante.
Karibu sana.
Yaani nakwambia nimechoka sana.
Eh? Sana. Umezunguka huko. Kwanza nani kakuonesha njia mpaka ukafika kabisa huku? Eh? Maana nimetoka kule nilikohama kule, kipindi nimehamia huku ni mbali sana. Yaani ni mbali mno. Kiasi kwamba mpaka umefika hapa inaonekana umeteseka huko njiani. Pole sana kwanza.
Yaani wewe acha tu. Nimetembea, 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 nimetembea. Ah! Babu umejichimbia mbali. Yaani babu umejichimbia mbali kote huku ili usipate wageni au? Babu wewe noma, wewe ni far west babu. Wewe ni far west ndio maana walikuita mtone. Kweli wewe ni tone kweli. Mbali kote huku. Lakini shafika tayari kama kupa hapo ya ndatu. Maana kwa hali hii nipo, nipo, nipo.
Karibu sana.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, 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 weza sita shuleni ni
Karibu. Yaani kama kuku hapa umefika. Kuku utakula, kulala utalala, unachokitaka utapata. Karibu sana.
Asante, asante.
Huku ndiko nilipo siku hizi bwana. Yaani humu nikajitahidi tahidi, nikajipata kujificha hapa.
Nakuona. Shaka weka na wiring.
Kabisa yani. Do.
Inaonekana ndugu yangu maisha ameshakunyokea.
Bwana, tunajitahidi tahidi hivyo hivyo.
Ehe, shemeji kwa wapi?
Shemeji yupo ila katoka toka kidogo.
What? Kwa sababu ni shemeji. Au sio?
Kawaida bwana.
Ah! Ongea bwana. Unajua
Kawaida, unajua kuna muda ukisha kuwa kuwa kabisa.
ehe. Mhm.
Unaona eh? Muda ukifika unakuwa umeshafika.
No. Sasa bwana ndio hivyo. Mimi bado sijapata. Si unanielewa tu kipindi bado tunasoma.
Karibu sana bwana. Bwana na wewe acha hizo. Umeshakuwa bwana.
Ah, babu bado bado.
Eh? Uzee bwana, unataka uoe ukiwa umri gani labda? Mbona kama tayari
Ah, sasa hivi si ukiniangalia hapa kwenye 50 nishafika hapa.
umeshafika bwana.
Eh, lazima nikifikisha miaka 60 hawa.
Lakini sio kawaida hiyo, kwa sababu huko unakuwa umeenda kwenye uzee. Huo ni uzee kabisa.
Tena. Basi haina shida. Haina shida. Shafika hapa ni
Karibu sana. Karibu tupambane wote. Ujio wako bwana umenifurahisha.
si umeshaka nisusa hii mjini.
Kitambo mno.
Shaka nisusa mjini wewe.
Maisha magumu ndugu yangu, tunajaribu kujichimbia sehemu mbalimbali ili kuweza kujipata, tujitafute taratibu. Eh?
Oh.
Hey.
Sasa ina shida.
Karibu sana bwana ndugu yangu.
Kani kapumzike babu.
Sawa, karibu. Naweza nikakuonesha tu sehemu ukapumzika.
Okay, kani pumzike wenzio.
Karibu sana.
Karibu chakula dada.
Hivi kaka, nikuulize kitu.
Mwambie mdogo wangu, maana chakula cha leo ni kitamu mno.
Hivi kaka, maisha yataisha hadi lini?
Mdogo wangu, unafikiria nini?
Nimekuuliza tu kaka, maana nimeshayachoka ya maisha.
Umeachoka? Umeachoka kivipi tena? Mbona sikuelewi mdogo wangu?
Mpaka leo nimejitahidi nikakununulia tambi mdogo wangu ili siku ya leo tula angalau hata vizuri. Nakuja kunijazia stress jioni jioni hiyo na usiku wa leo. Mbona nataka kufanya mimi usiku wa leo nilale vibaya?
Hapana, shuleni nadaiwa hela ya ada kaka, jua eti mimi nasoma eti.
Sawa, mimi najua kuwa unasoma mdogo wangu. Ndio maana nipo makini mdogo wangu, ili mradi tu usome. Jua elimu ya sasa hivi ukizingatia kabisa inaweza kukutoa kwenye giza na kukupeleka kwenye mwanga. Ndio maana nakukazania sana mdogo wangu ili usome, baadaye uje kunisaidia kaka. Napambana usiku na mchana ili mradi tu pate mwangaza mdogo wangu. Kwa hiyo unaposema hela hiyo ya ada, ada mbona nilishapeleka.
Ni Mwalimu Manyama kaka, ameniambia nipeleke hela ya ada.
Ila huyu mwalimu Manyama, huyu Manyama, huyu Manyama. Da. Huyu mwalimu huyu. Kwani mpaka amekurudisha nyumbani? Amekwambia nije kukupa shilingi ngapi?
600,000.
600,000. Sasa mdogo wangu, nitajitahidi. Taingia mtaani, tajituma, tapiga kazi, tampelekea.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hilo limeisha mdogo wangu. We kesho amka asubuhi na mapema, nenda zako shuleni. Ukimkuta mwalimu Manyama mwambie Black Mamba kesho anatimba asubuhi na mapema hapa, atakuletea huo mzigo. Wewe ukifika zako shuleni, ingia darasani, mimi nitamkuta huyo mwalimu. Mwambie haina shida hiyo kuhusu pesa, mimi nitamletea. Awe na amani tu, aniamini. Nitamletea kwenye mida ya saa 3 hivi nitakuwa hapo shuleni mdogo wangu. Kwa hiyo nenda kamwambie hivyo Black Mamba hapa nakuja. Kamwambie hivyo hivyo, usimfiche kitu chochote. Yaani wewe mnyokee, mwambie kuwa Black Mamba, usiniite kaka pale, niite Black Mamba.
Sawa kaka.
Mwanangu, haya maisha sasa hivi unayaonaje?
Mwanangu, haya maisha mwanangu yameshakuwa ya ajabu sana.
Yaani haya maisha yanakuwa ajabu. Kwa mfano hapa kuna dili moja nimewaza tulikuwa tupige.
Ndugu yangu, yaani hata sijui tufanyeje.
Alafu kuna jamaa anaitwa Don anauza madawa ya kulevya.
Dawa ya kulevya, mbona hii jau?
Uchawi pesa, tatizo ni pesa.
Okay, basi poa. Tumkute.
Sasa hapo umetisha.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa.
Sasa hapa inabidi nifanye kitu kweli hapa. Sijaje huku kwa sababu hizi nimependa, hapana. Hapa nitakuwa nijipange. Naenda kumdanganya vipi huyu kwanza huyu jamaa? Namdanganya vipi, namwambiaje? Maana mzigo si siku ile nikamchimba mkwara, mzigo nimeupata. Tu. Akwea maisha. Tutafute pesa jamani. Du. Mnajikuta mabosi metawala sana. Mambo yako.
Ah, bwana vipi?
Ni kitambo sana bana.
Bwana tunalala mno.
Tunalala kibosi babu, ndio maana hata shuleni ulikuwa unachapwa kila siku namba. Kwa sababu babu unalala mno.
Michoko naye.
Michoko gani bwana naye?
Wewe hujui kazi ninaifanya wewe.
Nimeamka hapa nimezana shemeji nitamkuta wapi? Au babu siku hizi umenidanganya. Unaweza kudanganyana?
Nilikwambia shemeji ametoka.
Kwenda zako bwana.
Shemeji ametoka bwana kidogo.
Uongo ni ule uliotoka upo shule ya msingi. Uongo ni ule. Tukaenda sekondari, uongo ni ule. Mara he. Nini tumeishia mtaani tu. Kufaulu kwenyewe tujafaulu.
Lakini wanasema maisha ni chaguo. Huenda mimi nimechagua haya maisha.
Kipindi kile unasoma ulikuwa unasoma nasoma ni mwanajeshi.
Ilikuwa utoto ule. Ule ni utoto. Alafu baadaye maisha yanakuchagulia nani?
Kweli.
Yaani njia ya wewe kuipitia ili uende kufanikiwa baadaye huko. Ni kupambana tu mdogo mdogo. Karibu. Naona wewe usingizi hauna kabisa. Si unawaza nini?
Maisha bwana. Unajua maisha bwana, usipokuwa makini walimwengu watakuzika.
Kweli kabisa.
Tena na siku wanachimba kaburi, wanapiga na story na kucheka huku wanasema ah, ujamaa vipi, maiti bado haijakuja, sisi tukale nyama.
Kabisa.
Unaona walimwengu walivyo?
Lakini kweli wewe unakuwa umeshaenda tu.
We kawaida tu.
Likifika limefika lile.
Unajua mimi kule mjini kule nilizoeaga saa 11 saa ngapi? Mazoezi.
Kazini, kazini nini?
Mazoezi kwanza saa 11. Sasa huku nimeamka bwana.
Ah, lakini usijali, huku naye mazoezi yapo. Kazi zipo nyingi sana huku.
Kwenda zako huko.
Kazi zipo nyingi sana utafanya.
Unajidanganya.
Ndio mazoezi yetu humu. Unajua tena.
Umeshaga rogo wewe toka shule.
Mbona umesimamisha bodaboda?
Najua pikipiki maana imemiss ghafla ghafla. Nishuka kidogo.
Bwana, hebu jitahidi kuangalia vyombo vyenu bwana. Sasa unataka kunichelewesha mimi. Unajua nina haraka kijana.
Shida bosi, ngoja niangalie.
Sasa nataka kuwa changamoto nyingine tena hii. Changamka basi kijana, angalia bodaboda yako ina shida gani bwana? Kama haiwezi niite mwingine aje.
Hamna shida bosi, sasa hivi inakuwa sawa.
Sipendi haya. Sasa tumetoka kule mbali kote unakuja kunileta hapa afu pikipiki yako inakufa kijana. Kama pikipiki yako sio nzuri basi pigia mwingine aje. Hii changamoto hii.
Bahati mbaya tu bosi.
Ah, bahati mbaya nini? Ungekuwa nani unajua pikipiki yako mbovu ungesema kijana wangu.
Pikipiki ilikuwa nzima kabisa, sijajua shida ni nini. Yaani hii ghafla tu mimi mwenyewe sielewi hapa.
Kijana changamka, mbona bodaboda yako inakuwa sio ya nani? Ya, kijana.
Bahati mbaya tu bosi wangu. Maana pikipiki ilikuwa nzima kabisa, si hata mimi sielewi.
Bahati mbaya ungekuwa unajua pikipiki yako mbovu usingeniambia hata panda. Tupo hapa sijui ni sehemu gani, huyu kijana pikipiki yake imeharibika bwana. Kama kuna mtu hapo nitumie aje nichukue faster, maana sielewi hapa. Halo.
Kwanzia mko chini ya ulinzi hapa. Oa, mko chini ya ulinzi, mko chini ya ulinzi. Oa, shuka.
Kijana, mbona sielewi?
Oa, shuka.
Shuka. Kijana, mbona sielewi?
Oa, shuka.
Umenileta wapi hapa?
Shuka, shuka, shuka. Oa, shuka, shuka, shuka. Tulia chini.
Kijana, mbona sikuelewi?
Kaa chini.
Oh, kwa nini nasema?
Shuka. Tulia.
Oh, kuna nini nasema sielewa sasa.
Oa, tulia, tulia. Zima.
Oh, kuna nini nasema sielewa sasa nyewe kina nani?
Tulia. Oa, tulia.
Nyie ni kina nani?
Tulia.
Mbona siwaelewi?
Oa, tulia babu, mimi nitakukili.
Wewe kijana, umenileta wapi?
Tulia. Mimi sichekeshi babu, oa.
Tulia. Tulia.
Oa, tulia babu.
Leta simu, leta simu, leta simu.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Unajua sielewi.
Oa niga. Hamna kumtubaisha, leta kofia.
Toa hela, toa hela.
Leta kofia. Kila kitu.
Kijana, mbona sielewi?
Kila kitu chukua, oa kitambaa hicho.
Umenileta wapi?
Sasa mimi sielewi sijui kina nani.
Kitambaa.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, tulia. Oa.
Kijana, nyie tumewakosea nini?
Oa, oa, tulia.
Wewe si kijana wangu.
Oa, tulia.
Unaamua kunisaliti.
Mimi kijana wako.
Unaamua kunisaliti.
Oa, tulia nita. Oa, hey, mimi sitajali.
Mimi ni bosi wako.
Oa, mimi sitajali.
Mimi ni bosi wako unajua.
Nitakukili.
Beki hilo.
Pesa zangu. Kijana umeleta wapi?
Boss. Boss, mimi mwenyewe sielewi.
Hawa watu unawajua?
Siwafahamu boss.
Wafahamu vipi? Mbona umekuja kupaki pikipiki yako unajifanya pikipiki ni mbovu, kumbe umeleta kwa hawa vibaka mimi.
Boss, bahati mbaya tu hao.
Naita kijana. Sasa mimi nitafanyaje?
Sasa
Pesa zangu zimeshachukuliwa.
samani boss, samani sana boss wangu.
Hakuna cha samani, no excuse. Nahitaji pesa zangu.
Samani boss wangu, samani sana.
Unawajua wanapoishi hawa?
Siwafahamu, lakini
Sasa tunafanyaje? Wacha pikipiki tuondoke, tunatoa taarifa hata kituo cha polisi kule. Kijana changamka. Mimi hawa watu kama hawa mimi huwa sipendi hata kitu. Pikipiki gani?
boss, samani sana boss wangu.
Washa pikipiki kijana tuondoke. Mbona piga kiki bwana? Unacheza na pesa. Unajua unakula shilingi ngapi mimi kwa wapi?
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa.
Bwana Salum, hebu niambie kitu kimoja. Unajua mpaka umekuja huku sio kawaida. Hebu niambie shida nini huko ulikotoka huko? Maana sio poa, mikiki mikiki mpaka umefika huku nilipo.
Nakwambia wewe acha tu. Yaani kuniona huku usishangae. Lakini nipo kwa muda tu, sio nimekuja kukaa sana. Nimekuwa kama siku mbili tatu hivi narudi mjini.
Sawa.
Ni shida tu za hapa na pale. Unajua lazima kuhangaika kwenye maisha, changamoto ni nyingi za pale na pale.
Changamoto zipo nyingi sana.
Kwa hiyo ni kawaida tu, kama useme nimekubana sana ndo nimekuja sasa mimi mwanao nitafanyaje babu?
Amna, karibu bwana. Si unajua mimi na wewe toka huko huko enzi za Nyerere huko.
Ndio hivyo 1680 hapo. Tumekula sana miwa kwa mzee Nanshi pale, kwa mzee Magole pale tumekula sana miwa 1988 sijui ndio hivyo kama sikosei.
Mbali mno. Sana. Itakuwa ni hivyo eh. Maana mimi mwenyewe si unajua tangu shule hichi kichwa ilikuwa akishiki. Nilikuwa najitahidi tu. Lakini hata huo mwaka wakati tunakula hiyo miwa na wasiwasi nimesahau.
Tayari, wewe tayari. Wewe tayari babu.
Ah, kawaida.
Tayari. Hapo umeshaanza kunidanganya.
Kawaida. Lakini uongo suna eh?
1988 ulikuwepo?
Wewe ulikuwepo?
Nilikosea kusema ni 1999.
Kumbe 99. La, kumbe wewe ndio hamna. Alafu wewe tangu shule ulikuwa unaiba majibu kwangu wewe.
La kawaida si unajua bwana.
Haukujua kama mimi mwenyewe chenjeu. Eh?
Unisababisha nifeli bwana.
Kawaida lakini yaani
Ndoto zangu nilikuwa na ndoto kubwa sana kuja kuwa daktari bingwa wa dunia, lakini sasa hivi wapi?
umeamka.
Naishia tu kuitwa majina Ngosha. Muone ni Ngosha kapita yule pale. Ngosha family yule pale. Hata katoto ka hapa. Wa Ngosha family yule pale. Hana nini?
Ah, aise.
Yuko wapi? Maisha yamempiga.
Lakini kawaida hiyo. Kwa sababu wanasema ukiwa una ndoto ya kuweza kuwa labda daktari unaweza usiitimize.
Ndio hivyo bwana.
Ukaishia kufuga kuku ndugu yangu.
Kuku mbwa kabisa, mbwa.
Sikia. Mwanangu, mzigo vipi huu? Mshushe kwanza. Huu mzigo wenyewe. Huu mzigo vipi huu? Wewe mfunukua kwanza huu. Funukua tu. Kubwa baba wae. Huu mzigo wa maana huu.
Kwa hii yenyewe, huo wenyewe.
Huu mzigo wa maana kubwa baba wae.
Babake wa tumetoboa maisha.
Sio mbaya babu.
Au sio?
Tatizo
Tatizo pesa.
tulia. Huyu kinda akija kaki tu inamtosha, 5,000 tu inamtosha.
5,000 tu. Ikibidi tunaomba hata jero, si tumepiga kazi.
Maana sisi tumepiga kazi.
Balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama We saa 6 shuleni nimechelewa, na